Mtumishi wa serikali haina maana wewe maskini, hawajasema hivyo. Ndio maana unaingia kazini saa 1:30, unatoka saa 9:30. Maana yake nini? Ule muda wa 9:30, ile ample time ya jioni ukafanya shughuli zako za kujiongezea kipato. Hawana ajira, hawajabahatika kupata fursa ya kupata kazi serikalini. Wengine wanaajiriwa kwenye private sector, wengine wameajiriwa serikalini, wengine wanajiajiri, lakini wale waliochukuliwa kwenda serikalini, jione mwenye bahati, na ukikaa mshukuru Mungu na uende ukatoe sadaka. Sababu mmeanza safari ya maisha ya utumishi wa umma miaka 60 ya kutumika kwenye serikali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa kuviangalia sana. Mshukuruni Mungu kwa hilo, na mimi nawapongeza sana. Maana yake kwamba nyinyi ndio vichwa, ndio vipanga vya wasomi wote waliofanya interview hapa. Kwa hiyo katika watu 1500 hivyo wewe una nini cha ajabu mpaka uteuliwe wewe? Maana yake ni mpango wa Mungu, ilikuwa ni nafasi lazima uipate, na kila mtu ana daftari lake la maisha kwamba siku moja utakuja kuwa mtumishi katika halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Kwa hiyo ninachosema kwa ujumla katika hili, staha na uvumilivu katika kuhudumia Watanzania. Yaani wewe anayekuja mchukulie kama hajui, alafu jishushe, muelezee. Hata kama umemweleza haelewi, anarudia, we rudia tena kumwelezea. Sio useme mzee vipi bwana, mbona uelewi bwana, wewe si nishakwambia hebu toka nje bwana. Na ukitoa amri, wewe si ni una mamlaka, kweli watatoka, lakini watailaumu nini? Serikali kwamba haijatutendea haki. Na si mmenielewa eh? Kwa hiyo ni muhimu sana hii kuwajengea uwezo kwamba mtakutana na mazingira hayo. Kazi ni nzuri, kazi ni nyepesi, lakini kila jambo huwa lina milima yake. Kwa muone namna ya kuongea. Tunaomba muwe mabalozi wema kwa hao wananchi. Wananchi ndio waliotupa ajira. Kwa hiyo sisi siku zote tunaenda na slogan ya kusema mteja ni mfalme, si mnaijua? Mteja wenu ni nani? Ni hao wananchi. Sasa hao ndio mtakuwa mnafanya nao kazi. Lakini pia kuna taasisi mbalimbali ambazo mtakuwa mnafanya nazo kazi ambazo ni za kiserikali na zisizo za kiserikali. Hao pia ni wateja wenu. Ni muhimu kufanya nao kazi kwa weledi na staha na ukarimu. Ukiona jambo linakuwa gumu kwako limekushinda, ngazi zipo. Muulize mtendaji wako wa mtaa, kule kwa wauguzi wangu na madaktari mna mfawidhi pale, si ndio? Muulize mfawidhi, atamuuliza mganga mkuu, yatafika mpaka kwa mkurugenzi, mambo yatakwenda vizuri. Sasa nyewe wenzangu mliosomea kilimo na mifugo, basi hata huko mtakapokuwa mnakaa ni siku moja ambaye mkuu, njoo kwenye shamba langu darasa bwana, nimelianzisha hapa na wananchi wangu tunalima nyanya. Na Mungu alivyojalia Sumbawanga ina neema, nimeona mazao yote yanapatikana. Kwa hiyo nategemea muanzishe mashamba nini? Darasa. Au habari ya mifugo muanzishe hiyo mifugo ya kisasa. Sasa naomba sana uaminifu, udokozi kwenye utumishi hapana. Kuchukua hivyo, nadhani mmeambiwa mambo ya rushwa, ameniambia afisa utumishi hapa. Watu wanafungwa kwa shilingi 10,000. Sasa wazazi wenu wamewasomesha, unajua wamejihini. Inawezekana wengine watoto wa wakulima.
Ikiongozwa na mkurugenzi kupata ili wazo au maoni ya kuanzisha huu utaratibu wa waajiriwa wapya kupata semina elekezi kabla ya kuingia kwenye majukumu. Mungu awabariki sana. Lakini pia ulipokuwa unazungumza habari za mifugo nimejisikia vizuri sana, ndio maana nikapiga hadi makofi. Kiukweli tumejifunza mambo mengi sana kwenye hii semina au kwenye kipindi hiki cha siku 3, na mambo mengi yamegusiwa ambayo tutaweza kuyashughulikia tutakapokuwa kazini. Lakini kikubwa ambacho tunaamini Mungu ametuleta hapa manispaa, ana kusudi na mimi, ana kusudi pia na manispaa kwa ujumla, na ana makusudi na kila mmoja ambaye amepata hii nafasi.